Nafikiri
Mimi naona yote anajiongelesha. Labda ulitamani niende na wewe.
jamani, njooni mtoe kama njooni mtoe mic zenu basi hapa.
Twende na wewe nguo mbaya.
Kwani mimi ngoja kwanza mimi
Toeni mic, toeni mic tafadhali.
Yaani
ni subiri.
Ah, no.
ulivyoniona hapa mimi nimevaa gharama ngapi?
Diki nini? Shida nini?
Toeni mic.
Shida nini?
Oya, mimi nimevaa shilingi ngapi juu mpaka chini?
Mwanangu.
Ehe, wewe ushaniona tena.
Mimi na wewe tuangaliane.
Ah, sasa.
Eh?
Tulia spendi bwana, tuangaliane nini?
Sasa hiyo sio issue. Hiyo toeni kama toeni mic basi jamani.
Kwanza nguo zote ulizovaa mimi ndio nimekununulia.
Masuala ya sherehe, kwanza masuala ya kuandaa sherehe mwe mnaachia wasanii, nyie ni maproducer, wekeni fujo zenu kwenye ma studio yenu, sio mnaandaa
Nisikilize kitu kimoja. Nisikilize. Sikiliza kitu kimoja, sawa?
Toeni mic, toeni mic, toeni mic.
vitu hamna hela.
Sherehe nilicancel sababu niliona nitaenda kuua mtu.
Oh, toeni mic mwanangu. Oh,
Nikaamua
Nani?
basi.
Nani?
Basi mwanangu.
Nani? Nani? Mtaleta ambulance sasa hiyo tarehe 31 tunakuletea wewe
Oh.
mimi
ambulance.
Ah, oh.
nisikilize kitu kimoja.
Toeni mic.
Sherehe nilicancel sababu niliona naenda kumuumiza mtu.
Oh, toeni mic basi mwanangu. Mbona kama mnazingua?
Sio basi.
Unamuumiza nani?
Si wewe.
Utamuumiza nani? Spedi wewe una hela.
Toeni mic mwanangu, toeni mic.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru sana kwa hilo. Pili, mimi pia nawakaribisheni siku hiyo ya tarehe 31.
Safi.
Nawakaribisheni sana kwa sababu kinachofanyika kitakuwa ni chenye historia na ambacho hakijawahi kutokea. Maandalizi ni makubwa, tumejipanga vizuri, burudani itakuwepo ya kutosha. Kwa hiyo kwa wale ambao bado hawajapata nafasi ya kupata kadi zao za kiingilio za kufikepo pale kwenye shughuli, ambao bado inatakiwa muwahi kutokana muda tayari unatutupa, na sasa hivi nikizani kila mmoja anawaza natokaje pale, yaani nitaonekanaje siku hiyo, maana ni siku ambayo kila mmoja itakuwa ni hatari nikizani ya.
Sana.
Kwa hiyo kila mmoja atajinoa kinamna fulani, yani kinamna vile ambavyo anaona yeye anataka aonekane.
Sahihi.
Kwa hiyo kwa muda kama huu sasa hivi ni muda wa maandalizi. Kwa wale ambao bado hawajapata kadi zao inatakiwa wawahi mapema. Ya, na isitoshe zingatia kapu yako ili mradi tuiombee mwaka mpya. Usisimame mwenyewe kama moja tarehe 31. Kwa hiyo natakiwa uzingatie kapu yako. Lakini pia tukumbushane kitu kimoja. Jamani, kuna wale ambao wana mazoea ya kwenda na makapu yao alafu hawajui walivaa shingapi. Jamani, tuambizane ukweli. Hapa bidi tuchanane, tuwekane wazi. Yaani mimi waga naongea ukweli. Yeah, kwa ukweli siku zote waga unauma. Kwa wale ambao wana mazoea ya kufanya hivyo. Jamani, tarehe 31 hakikisha unajigharamia, hakikisha unamgharamia na utakayesimama naye tarehe 31 kuombea mwaka mpya wa tarehe 1. Maana nikidhani tarehe 1 saa 6 usiku itatukuta Youth Center tukiwa wote.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo zingatia sana kapu yako. Zingatia sana kapu yako. Chukua tiketi yako mapema. Jiandae, muandae na yeye apendeze kwa gharama yako. Yeah, kwa hiyo kwa wale wenzetu ambao tunaendaga kwenye sherehe alafu hatujali kapu zetu zinavaaje, natakiwa mjikosoe.
Usije kuwa single.
Sasa hivi 2025 natakiwa
Mbona kama anakazia sana na mtu anamchana.
tuingie kivingine yani.
Sio kuna nini?
Umeona? Inatakiwa tuingie kivingine.
Yeah.
Ni mwaka mpya, inatakiwa mambo mapya. Mloishi kwa mazoea ya mnaenda kwenye masherehe na kapu zenu afu hamjui wamevaa shingapi, jamani, mjikosoe.
Kuna mtu ana mchana. Ndio.
Hadi kimi si tunaongea ukweli, inabidi
Najua.
Diki umejipanga?
tuchanane, tuchanane.
Mimi nipo sawa. Jamani,
Haya, sote tuko
Inabidi
mimi nipo sawa.
sawa.
Mimi nina kapo.
Na mimi na imani siku hiyo watu watamuona Shemela.
Haina nao.
jamani, ambao wanaposti mikono, ambao wanaposti mikono ya mashemeji zao.
New baby in town.
Jamani, mimi waga ni mchokozi sana jamani. Sio kama ni wachokozi jamani. Mimi waga ni mchokozi sana. Alafu mimi waga nikiamua kumchana mtu namwambia. Yaani mimi nakwambia wewe unanitizama na ninaambia na wale ambao wanaonizunguka.
Kama anataka kulia.
Jamani, kwenye sherehe yetu inatakiwa mzingatie sana yani.
Kulia nini?
Mzingatie hicho kitu nilichokizungumza. Kwa hiyo na mimi nitakuwepo. Nitakuwepo pale. Nitakuwepo kwa vile ambavyo mimi nitajiandaa mwenyewe. Natakiwa nianze mwaka mpya kivingine. Kwa hiyo tusiishi kwa mazoea.
Sawa. Safi.
Yeah, kwa hiyo na wale ambao walitangaza
Za mwisho mwisho tunaweza tukatarajia labda kumuona Spades na Chocolate wanatokea kama surprise au ipo vipi?
jamani, Mbona maswali mnaoniuliza hata hayanifanani? Yaani maswali mnaoniuliza mimi hayanifanani, I think. Cause ni muda mrefu sana natokea kwenye shughuli nyingi sana. Mimi waga na support wasanii wote ambao wanaandaa shughuli zao hapa kwetu. Haijalishi waga zinagharimu shilingi ngapi, mimi waga ninaingia kwa sababu ninajiamini pesa, uwezekano wa kupata pesa upo na pesa pia ninayo. Yeah, kwa hiyo kila sherehe ninayoendaga mimi sijawahi kwenda na mtu ambaye anaitwa Spedi Beats. Cause mimi waga ninakata kadi zangu mwenyewe kwa pesa yangu, najigharamia juu chini mwenyewe.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Sijawahi kwenda na kapu yoyote ile kwenye shughuli ya aina yoyote ile.
Sababu
Ah, tulia. Tulia.
Sababu nini?
gani?
Okay, nikazie
Sababu
Ah, tulia.
hapo kidogo.
hatu match bro.
Ah, tulia. Ah,
Mimi
Unaelewa?
tupo kwenye press
King, so nataka
Ndio hiyo
mzee.
nikazie kidogo kuhusiana
inaisha.
Sasa mechi ndo nini?
Kwani sikaamua kusema kwani kuna
na swala nzima ambayo iko hapo.
Ah, tulia.
ubaya gani?
So naamini kuwa nakazia hapo kwa Kivuruga alipohoji
Unajua kuna vitu vingine ndugu yangu.
Tulia basi. Nini shida?
swali lake.
Tupo kwenye press mzee.
Alisema kuwa
Sawa.
Sasa unajua kuna vitu vingine.
watarajie siku ya tarehe 31
Ah ah.
Sikia, kuna vitu vingine.
Eh.
Spedi kuwa kaa pamoja na Chocolate. Na right now akasema kwamba unajitegemeaga mwenyewe, ila kumbuka maneno yako ambayo uliongea hapo, tunanukuu.
Tarehe 31 nini? Tulia mwanangu.
Spedi alikwenda kusema kwamba atakwenda kumshow New Valentine, lakini wewe ndio ulikuwa unaongea, lakini ilikupa kama ugasigasi na kama vile kigugumizi fulani, yani ulisurprise kusikia neno kutoka kwa Spedi. Labda kwa nini ulishindwa kuwa unajieleza vizuri kwa sababu Spedi aliongea kitu kama kile,
Yaani mimi nikiwa ninaongea waga sipotezi confidence.
ila pale kidogo yani ulipoteza kwa sababu hata watu wote waliona, kwa sababu Spedi alisema New Valentine hivi karibuni tarehe.
Sasa jamani, hiyo jamani, tokea 2000 na 1996. Si ndio hivyo eh? 1996. Si ndio zilianza Valentine Day tokea kipindi hicho mwaka 2000 I think. Yeah, na kila mwaka waga kuna mwezi wa pili. Hey. Sasa hizi mwezi wa pili tokea mwaka 1996 mpaka leo 2025 ndo ni Valentine, kwamba kipindi chote mlikuwa mnaishije yani? Kamseleleko, unaenda kwenye sherehe unategemea utamkuta dem kwenye sherehe, utoi hata 100 ya ndala. Eti jamani.
Kuna kauli ambayo umeongea hapo kuhusiana na swala ambalo lilitakiwa ku happen mwezi huu wa 12 tarehe 14, ambalo kwa asilimia kubwa ndugu yetu Spedi yeye ndo alikuwa akilisimamia na kulipigania sana. Amedai kuwa kuandaa shughuli sio mchezo na sio lele mama, lazima ujiandae vizuri ili shughuli iwe pambe, lakini shughuli ni kama kuna namna fulani ilipama. Maneno yako mengi ambayo umeyatumia hapo ni kama kuna dongo fulani lilikuwa linaenda upande wa pili. What's wrong?
Mimi sijatupa dongo kwa mtu. Yaani anayejihisi ni huyo huyo. Mimi nazungumzia tarehe 31 jamani, pia diki. Simzungumzii mtu. Sawa.
Ngoja nikae sawa.
Na ili jambo mimi nawaambia mashabiki zangu kwa sababu nakumbuka niliwahi kuongea hilo swala kwamba kutakuwa kuna sherehe ya tarehe 14. Ambayo pia hiyo nilikuwa nasema mimi nimefanya mazoea ya kwenda kwenye sherehe za wasanii wetu wote, lakini sikuwahi kwenda na kapo I think. Lakini wakati huu nilikuwa nataka sasa na mimi 2025 iwe ya kivingine. Yaani nianze nikianza kwenda na mimi sasa nianze kwenda nimeshikiliwa mkono hapa yani. Nilikuwa nataka hivyo yani. Na nianzie tarehe 14 kabla ya tarehe 31. Sasa nimeshangaa imekuwa kidogo kitu ambacho kiko tofauti leo tarehe 26 Tarehe 14 imeshapita.
26 na.
Alafu nilikuwa nishamwambia kabisa bwana mpenzi tutaenda. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo limekuwa tofauti kidogo, na nimeona bora niwaambie hata mashabiki zangu kwa sababu kuna ambao walikuwa wanatarajia tarehe 14 Chocolate atakuwa na mtoko wake, alafu atatutambulisha mtu ambaye atakuwa anatembea tembea naye hivi. Anamweka
Nafikiri
Mimi naona yote anajiongelesha. Labda ulitamani niende na wewe.
jamani, njooni mtoe kama njooni mtoe mic zenu basi hapa.
Sema nikuagizie nguo uvae.
Kwani mimi ngoja kwanza mimi
Toeni mic tafadhali.
Kwani
subiri.
Ah, no.
ulivyoniona hapa mimi nimevaa gharama ngapi?
Diki nini? Shida nini?
Toeni mic.
Shida nini?
Oya, mimi nimevaa shilingi ngapi juu mpaka chini?
Sasa mnabeba nini sasa mwanangu?
Wewe ushaniweka tarehe.
Mimi na wewe tuangaliane.
Ah, sasa.
Tulia spedi bwana, tuangaliane nini?
Sasa hiyo sio issue. Hiyo toeni kama toeni mic basi jamani.
Kwanza nguo zote ulizovaa mimi ndo nilikununulia.
Masuala ya sherehe, kwanza masuala ya kuandaa sherehe mwe mnaachia wasanii, nyie ni maproducer, wekeni fujo zenu kwenye ma studio yenu, sio mnaandaa
Nisikilize kitu kimoja. Nisikilize. Sikiliza kitu kimoja, sawa?
Toeni mic, toeni mic, toeni mic.
vitu hamna hela.
Sherehe nilicancel sababu niliona nitaenda kuua mtu, nikaamua
Oh, toeni mic mwanangu. Oh, basi.
Nani?
Basi basi mwanangu.
Mtaleta ambulance sasa hiyo tarehe 31 tunakuletea wewe
Oh.
mimi
ambulance.
Ah, oh.
nisikilize kitu kimoja.
Toeni mic.
Sherehe nilicancel sababu niliona naenda kumuumiza mtu.
Oh, toeni mic basi mwanangu. Kama mnazingua.
Unamuumiza nani?
Si wewe.
Utamuumiza nani Spedi?
Toeni mic mwanangu, toeni mic.
Wewe una hela? Una hela Spedi.
Oh, sima nani?
Sasa mbona unatoa wewe uanze kwanza?
Sasa sio ya kuongelea hivi sasa.
Pendeza kwa hela zangu.
Hapana, Udada unatoka peleka
Unaelewa?
Hivi sio vitu vya kuongelea hapa.
rudisha, rudisha, rudisha.
Unasikia?
Rudisha.
Alionekana kwa hela zangu.
Rudisha, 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 rudisha.
Sasa
Wewe kaa kwanza chini, chini.
Alionekana kwa hela zangu.
hapana, hivi sio vitu vya kuongelea hapa.
Wewe kaa chini, kaa chini.
Sasa mnanigombania nini?
Mimi subiri.
Nisikilize kitu kimoja. Sawa.
Sasa kwani nyinyi mnapimba?
Sio vitu vya kuongelea hapa.
Nisikilize kwanza jamani.
Jamani.
Sasa Diki, unataka kuonyesha sura gani?
Tulia kwanza. Tulia.
Unataka kuonyesha nini? Wewe unataka nini? Wewe utulie.
Oh, press imeisha.
Oa, issue
Tulia.
Maana wengine wanataka kurudi.
pesa. Wala nashukuru sana wanangu. Yaani pesa
Warudi
Wacha kurudi.
imeisha.
hospitalini. Au shaanza
Subiri kwa mimi,
Nashukuru.
kuchizika siku hizi.
ngoja kwanza. Mimi naongea na mashabiki zangu, wewe kinachokuuma ni nini?
Stress za mapenzi zinamtesa.
Stress na mapenzi, mimi niweke stress na wewe.
Ase nashukuru sana waandishi wa habari ase maana hapa
Maana
Kwa Diki unaamua kunitia aibu.
Sio kwamba la kutia chocolate.
Diki unaamua kunitia aibu.
Issue ni kwamba
wewe ushaongea maliza unataka kuongea nini tena?
Ngoja kwanza, unaamua kunitia aibu. Unaamua kunitia aibu, unaamua kunitia aibu.
issue ni kwamba sio mada.
Kwani mimi naongea na yeye? Nilikuwa naongea na mashabiki, nyie kinachowauma nini?
Sawa. Basi.
Niliwaambia mashabiki zangu tarehe 14 nitakuwa.
Shida ni swali. Shida ni swali.
Swali gani? Swali gani? Wewe ndio umewashwa.
Waandishi wameuliza, mimi
Basi mwanangu.
Wewe ndio umewashwa spedi.
nikamwambia bwana nilicancel sababu nilikuwa sitaki kumuumiza mtoto wa mtu.
Tatizo una mdomo sana, unaongeongea sana vitu ambavyo
Hebu njoo basi.
Si basi.
wewe niache kwanza, umuumize nani?
Njoo basi.
Umuumize nani?
Simama basi, simama basi.
Kaa kule.
Vingine vya kishamba unajua hivyo.
Hebu simama basi, simama.
Tatizo unaongea sana.
Simama basi mwanangu, simama basi.
Acha mimi siwezi kusimama.
Mdomo ni mwingi, mtu ujuaji, ujuaji, ujuaji.
Hebu tuone maji mwanangu. Ishi ndio.
Ujuaji ndio nini?
Ujuaji spedi, upunguze ujuaji mwanangu, na hela hauna.
Ujuaji nani? Halo.
Chesi chukua.
Kimya kimya.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.